Habari zenu vijana, mpo tayari? Kuna mchezaji kweli hapo? Mbona sio na wachezaji?
Shaogopa Yanga mchezo.
Kuwe na amani, kuwe na amani. Mi kwanza kabisa ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika tukio la leo. Ni marathon, tumetoka mbali kidogo, tumekaa na vikao vingi mpaka leo haya yanakuwa ni matukio. Kwa nafurahia kuona matukio haya, na kabla sijaendelea na mambo mengine, najua mna shauku. Nimekuja na timu hapa ni ya legend wetu, wachezaji wetu wa zamani wa klabu ya Yanga. Sio wote, Yanga tuna wachezaji zaidi ya 1000 huko, lakini kwa tukio hili tumesema tuchukue ile cream kidogo ambayo itawaleteni hapa, ambao wanaweza kukaa na nyie na mkaweza kuelewana. Kwa hiyo wa kwanza kabisa nitamuomba asimame ni kaka yangu, mimi hao ni kaka zangu, kwa hiyo na kwa heshima hiyo nitamuomba kapteni kwanza Kenneth Mkapa asalimie.
Habari ya jioni.
Huyu ni mwalimu pia wa mpira, lakini amekuwa kapteni wa klabu ya Yanga. Amecheza akiwa ni fullback ya kushoto, lakini wakati mwingine alikuwa akicheza katikati namba 6. Nasema huyu ni alikuwa kapteni wa klabu yetu wakati akicheza mpira, na alicheza nafasi ya beki wa kushoto namba 3. Pamoja na nafasi hiyo, lakini kwenye rekodi ya kufunga naye yumo. Naye alikuwa anafunga pia, beki wa kushoto anafunga, na pia aliwahi kuna msimu pia alicheza katikati akiwa namba 6. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwetu kwenye klabu yetu ni mtu muhimu sana. Kwa vijana mpata bahati, mtamuona, mtakuwa naye na atawasaidieni. Na kingine ni rafiki mkubwa wa kocha wenu, kwa hiyo wana mambo ya kuzungumza. Anayefuata ni goalkeeper Steven Names.
Hamjambo wote. Magolikipa mpo? Mpo? Tuko pamoja.
Kwa hiyo huyo ni kaka yetu Steven Names ambaye naye kapita klabu ya Yanga, makombe anayo, ana historia nzuri kwenye mpira wetu na ameweka klabu katika level ambayo ya mabingwa mpaka leo hii. Kwa tunajivunia kuwa na mchezaji huyo. Mchezaji mwingine nilokuja naye ni winga Saidi Maulidi, SMG enzi hiyo kitu. Huyo pia ni mwalimu, amecheza kwa mafanikio ya klabu yetu akiwa ni winga. Yaani akipiga cross lazima tufunge. Siku hizi nipiga cross inapita, yani cross ni pasi, sio unapiga cross ni pasi na mtu anafika anachukua. Mchezaji mwingine tuliokuja naye ni Edibily Lunyamila.
Jambo. Mawinga wapo? Kuna kushoto? Nani kuna kushoto? Hamna.
Kwa hiyo ukitaka kulijua jina la Edibily vizuri, kuna uwanja wa Nakivubo Kampala, wanajua ile jina vizuri, na kuna watu kule bado wanaamini kwamba kwa Edibily anakuja wanaweza kausingia uwanjani wakaondoka. Sasa sisi Yanga tunajivunia kuna mabeki leo Tanzania, tukizungumza wenyewe waandishi habari mnatuambia leteni video zenu, ila sisi kwamba hatujawahi kuona winga. Klabu yetu ya Yanga tunapata mawinga, hatujaona winga sasa na Edibily, ila tunasema tunaendelea kutafuta. Sasa huenda vipaji hivi Safari Lager watusaidia tukampata Edibily kutoka kwenye vilabu vipaji hivi. Kwa hiyo tutashukuru tukiwapata. Mtu mwingine anakuja naye ni midfielder, ambayo kama yupo midfielder basi nilikuwa video zake sijaona. Mpira ukipigwa hata ikiwa shoot lazima uzuiliwe na ukae utulie. Mpira unatia amri ya mchezaji. Midfielder lazima awe na uwezo wa kupiga pasi. Sasa midfielder sio kazi yako kukata, tumkata umeme. Hakuna midfielder mkata umeme yani. Midfielder lazima awe mchezaji. Sasa tumekuja naye Salvatore Edward.
Sasa mchezo na ajira.
Na huyu ni kocha pia, kwa hiyo mtanufaika naye kwa sababu atakwenda katika mazingira hayo na tutakwenda salama zaidi. Sasa katika safari yangu ninaye striker. Kwa umri wenu wote sidhani kama kuna hata mmoja wenu alimuona anacheza mpira. Mtakuwa mnasikia tu alipita mtu huyu, alipita mtu huyu. Anaitwa Omary Hussein Keegan.
Habari zenu. Kama mnakumbuka AFCON ya mwaka 80 na mimi nilikuwepo.
Yaani nazungumza hayo kwa sababu mnafuatilia mpira wa Uingereza eh? Kuna striker kule Uingereza nani? Kevin Keegan. Sasa Watanzania wakati huo walimuona Omary Hussein yuko katika level hiyo, wakamuita Omary Hussein Keegan. Kwa hiyo ni striker na ametupa nafasi nzuri sana Yanga na tumejivunia kuwa naye. Nadhani hao ni wachezaji wangu sita niliokuja nao, na lengo letu kubwa ni kwamba vijana mpira, maana wao kwa legend, maana mpira una muda. Muda ndio huu sasa hivi. Ukiupita huo muda huwezi kuucheza tena. Upate nafasi, pambana ili uweze kuucheza mpira, vinginevyo utakuwa legend, mpira utakuacha wenyewe. Tunawapenda, lakini hatuwezi kumchukua Kevin Keegan tukamweka pale juu tena. Tumemchukua Musonda tumeweka pale juu. Tunampenda Salvatore Edward, hatuwezi kumchukua Salva tukamweka pale ndani tena. Tunajua Pacome tumeweka pale ndani. Kenny Mkapa captain wetu, fullback wetu wa kushoto, tumechukua Malisa tumeweka pale ndani tena. Tumechukua Kibwana tumeweka ndani tena, sio yeye. Kwa hiyo hata Mawinga Edibily tunampenda sana, lakini kuna Max tumeweka pembeni pale, kuna Faridi Musa tumeweka pale. Kwa hiyo unaona namna gani muda wa mpira ulivyo. Kwa this is the time you have, my brothers. Msipoteze muda huo, msifikirie kuna the second chance. Is your chance now. Fight and you get the place to go. Usitegemee kuna Safari Cup mwakani nitashiriki tena alafu nitakuja tena AVIC. Kama kuna mpango huo, Madam Pamela alokuja mwaka huu mwakani harudi. Yaani tukishakuwa nafasi hii hautarajii tena tukuone mwakani. Maana yake tunataka tuone sura mpya. Nyie sasa tuzungumzie mko wapi? Tuko pamoja? Maana hii ni kazi. Kocha amesema hapa mpira ajira. Hakuna mpira ni furaha tena, ni burudani. Mpira kupiga makofi haupo. Mpira ni shughuli, ni kazi, ni ajira. Kwa hiyo you have time, mmepata nafasi hii, endeleeni, tupambane, tupate hiyo kazi. Sisi tukiwa viongozi tunasema jambo hili ni jema sana. Tunawashukuru sana watu wa TBL kwa kazi kubwa mnayofanya, na sisi tuko pamoja na hilo, ndio maana mpo kwenye kempu ya mabingwa. Ndugu yangu Ali amesema hapa kwamba zile goli 7 za jirani zitoka hapa. Ukiwauliza Mamelodi Sundowns shughuli yao walioipata ilitoka hapa. Ukimuuliza yoyote kukutana na Yanga ni kwamba ilitoka hapa. Mabingwa hapa ndipo kwao. Zile cross ikipigwa zinapigiwa hapa. Kwa na nyie nataka hapa mlipo mtoke na huo championship. Sawa nangu? Lakini yale aliyosema ndugu yangu Ali myazingatie. Tarehe 29 sio mechi ya kirafiki. Timu yangu nishaiandaa, ina watu watano sita hivi, sio surprise. Ngine niwaambieni tu ni kwamba yule striker ambaye anataka acheze pale striker juu pale, ajue center back ni job. Sasa lazima ujue hilo kwamba kuna job pale nyuma.
Watajivunja au sio?
Sasa pambaneni. Njoo ufunge magoli pale, umpige kanzu mzunguke tuone goli kweli. Kocha anajua kwa anawaandaa vizuri, nao atawaandaa hivyo, atuwatishi ile tunataka mpambane wanangu. Champion lazima acheze na Champion. Jambo linawezekana, mnaweza. Msemo rahisi ni kwamba yes I can, unaweza. Ukisema haiwezekani, haitowezekana. So I wish you all the best. Asante sana.
Mimi siongee pointi. Wenzangu wanakula makofi tu hapa. Sawa, asante sana Mzee Sadi kwa speech nzuri na kwa utambulisho mzuri wa malegend wetu hapa, na uzuri ulikuwa unawatambulisha kwa nafasi zao na mengi mazuri ambayo wameyafanya kwenye mpira wetu. Kwa nyongeza tu hapo, kwa ndugu zangu vijana wenzangu ambao mmepata hii nafasi, hawa magwiji ambao tuko nao hapa kwa asilimia kubwa pia baadhi yao ni makocha na wanafundisha sasa hivi. Mzee wangu Salva Dili ya Pamba tayari. Kuna kocha wa Premier League hapa, nimetoa kidogo story yake hapa. Lakini tuna kwa hiyo na motivate vijana kwamba mmekutana na makocha ambao pia wanafundisha Premier League. Inawezekana Mungu amekushikia, umeenda kukiwasha, kocha akaondoka na wewe hapa, msimu ujao Pacome hapa, wewe uko hapa. Ya Mungu mengi. Tunao pia makocha wengine hapa, kwa mfano SMG anasimamia timu zetu zote zile za vijana, yuko hapa. Kwa ni watu ambao kwa namna moja au nyingine ukaribu huu unakwenda pia kukufungulia pia sio tu uelewa wa kuelewa walichokuwa wanakifanya, lakini pia inaweza kuwa mlango wa kufungua pia career yako. Kwa baada ya session hii, kinachofuatia sasa hivi sasa tutajigawa kwa magroup matano.